Aliyekushindia jana, aliyeshindana jana, aliyeshindana Januari na mwezi wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba, wa nane, wa tisa, wa 10 na 11 ataingia na wewe Disemba. Inua mkono wako juu, mwambie Bwana niko hapa. Mwambie Bwana niko hapa, niko hapa Bwana. Niko hapa ni kwa ajili yako. Bwana, nimekuja kukutafuta. Nimekuja Bwana ili nikuone. Nimekuja Bwana ukazungumze na moyo wangu. Nimekuja Bwana ukanibariki. Nimekuja Bwana ukabariki maisha yangu. Nimekuja Bwana ukaregeze kile ambacho kimepotea. Nimekuja Bwana, nimekuja Bwana ukanene na maisha yangu. Bwana Mungu uliye juu, nakushukuru kwa kipindi hiki, na ninajua kana kwamba Bwana u pamoja nasi. Bwana, utazidi kutubarikia, utazidi kutuinua maisha yetu, utazidi kutupa neema ya kusonga mbele. Bwana, utazidi kutuhifadhi na kubarikia mioyo yetu. Pokea sifa, pokea utukufu Bwana, ukiwa kwenye kiti chako cha enzi. Bwana, pokea sifa za mioyo yetu. Pokea sifa Bwana. Ni wewe peke yako unastahili sifa na kuabudiwa. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, tumpe Bwana sadaka ya makofi. Tumpe Bwana Yesu sadaka ya makofi. Kitabu ni Wafalme wa Kwanza. Kitabu ni Wafalme wa Kwanza. Nataka tuwe tumesimama. Simama tu. Tunasoma mstari moja, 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 moja tukimalizia. Simama tu na miguu yako, shika Biblia yako kama uko nayo. Wale wanatumia simu pia, kuwa na hiyo simu yako. Fungua Wafalme wa Kwanza mlango wa 20. Tunasoma mstari wa kwanza na wa pili. Turuke mstari wa 13. Turuke tusome mstari wa 28. Turuke kutoka hapo tusome 31 na 32, tuende Zakaria. Wafalme wa Kwanza 20.
Haleluya. Wafalme wa Kwanza fungu la 20 mstari wa ngapi?
Mstari wa kwanza na wa pili peke yake.
Mstari wa kwanza inasema, Beni Hadadi mfalme wa Ashuru alikusanya jeshi lake lote.
Asuri.
Aliungwa mkono na wafalme wengine 32 pamoja na farasi na magari yao ya kukokotwa. Aliuendea mji wa Samaria, akauzingira na kushambulia. Mstari wa pili. Kisha akatuma wajumbe wake mjini kwa mfalme Ahabu wa Israeli, akamwambia, mfalme Beni Hadadi asema hivi.
Enda mstari wa 13.
Mstari wa 13 inasema, wakati huo nabii mmoja akamwendea Ahabu mfalme wa Israeli, akamwambia, Mwenyezi Mungu asema hivi, unaona wingi wa majeshi haya? Leo hii nitawatia mikononi mwako, nawe utatambua kwamba mimi ndimi Mwenyezi Mungu. Mstari wa ngapi?
28.
Mstari wa 28 inasema,
Mstari wa 28.
Mstari wa 28. Mstari wa 28 inasema, ndipo mtu mmoja wa Mungu akamkaribia mfalme wa Israeli, akamwambia, Mwenyezi Mungu asema hivi, kwa kuwa Waaramu wamesema kwamba mimi Mwenyezi Mungu ni Mungu wa milimani wala si Mungu wa nchi tambarare. Nitakupa ushindi dhidi ya jeshi ili kubwa, nawe utatambua kwamba mimi ndimi Mwenyezi Mungu.
Enda 31 na 32.
Mstari wa 31. Watumishi wake wakamwendea wakamwambia, tumesikia kwamba mfalme wa Israeli ni watu Nikirudia mstari wa 31.
Rudia tena. 31.
Watumishi wake wakamwendea wakamwambia, tumesikia kwamba wafalme wa Israeli ni watu wenye huruma. Basi turuhusu tujifunge magunia viunoni na kamba shingoni, tumwendee mfalme wa Israeli, huenda atasalimisha maisha yako.
32.
Mstari wa 32. Basi wakajifunga magunia viunoni na kamba shingoni mwao, wakamwendea mfalme wa Israeli wakamwambia, mtumishi wako Beni Hadadi anakusihi akisema, tafadhali uniache nipate kuishi.
Tafadhali niache nipate kuishi.
Uniache nipate kuishi. Ahabu akasema, kumbe anaishi bado, yeye ni ndugu yangu.
Ehe. Fika hapo, enda Zakaria mlango wa 4 mstari wa 6 peke yake. Kitabu ya Zakaria. Zakaria ako karibu na Agano Jipya. Kikaribia Agano Jipya, nyuma kidogo karibu na Danieli. Zakaria hako hapo. Kipita Hagai unaenda Zakaria
Zakaria mlango wa ngapi?
mlango wa 4 mstari wa 6.
Mlango wa 4 mstari wa 6 inasema, Zakaria inasema mlango wa 6, mlango wa 4 mstari wa 6. Akajibu akaniambia
Akajibu akaniambia akisema,
akisema, hili ndilo neno la Bwana
hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli kusema, sio kwa uwezo wala sio kwa nguvu,
kwa Zerubabeli kusema, si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa roho yangu,
bali ni kwa roho yangu, asema Bwana wa majeshi.
asema Bwana wa majeshi.
Enda kitabu ya Luka, Luka Mtakatifu, nisomee mlango wa kwanza mstari wa 37 peke yake.
Luka fungu la ngapi?
La kwanza mstari wa 37 peke yake.
Fungu la kwanza mstari wa 37. Mstari wa 37 inasema, kwa kuwa hakuna neno
Kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu.
lisilowezekana kwa Mungu.
Basi na tukae. Pata mahali ukae kwa jina la Yesu. Ujumbe wangu, ujumbe ambao Bwana amenipa siku ya leo, kichwa chake unasema aliye kupigania jana atakupigania hata leo, kwa uweza wala sio kwa uwezo. Aliye kupigania jana, aliye kuongoza jana, aliye kutimilizia yote jana, aliyesimama na wewe jana, atakupigania kwa uwezo, atakupigania. Maandiko inasema basi Beni-Hadadi mfalme wa Samu akakusanya jeshi lake lote. Walikuwa wapo wafalme 32 pamoja naye na farasi na magari. Akakwea akauzuru Samaria, akaupiga vita mji ule wa Samaria ukaisha. Mstari wa pili unasimulia jambo lingine mpya. Wakati ambapo Beni-Hadadi alishuka Samaria akaupiga vita mji ule ukaisha, akarudi kwa nyumba lake. Maandiko inasema akaandaa vita ya pili. Haleluya! Akaandaa vita ya pili. Vita ambayo aliandaa ni kinyume na mfalme wa Israeli. Haleluya! Haleluya!
Akaandaa vita ya pili. Vita ya kwanza ameimaliza na amepigana na ameshinda na amebeba kila kitu ambacho alitaka kukinyakua. Akaandaa vita ya pili. Mstari wa 28 unasema, basi akakuwa akisema katika moyo wake, Mungu wa Israeli ni Mungu wa kwenye milima, lakini kwenye nchi tambarare hayupo. Akaona Mungu hatatembea kwenye nchi tambarare. Ninataka uone vile vita zinaandaliwa kwa sababu ya wateule wa Bwana. Tumepigana na corona kuanzia mwezi wa 3 mwaka uliopita. Tukapigana na corona mpaka Disemba, tukatoboa. Tukaingia Januari, tukang'ang'ana nayo. Wakati ambapo nchi ilifungwa, ukakuwa una fedha, hauwezi kwenda nyumbani mahali ambapo umezaliwa. Nafikiri kwa maisha hiyo itabaki history. Wale watoto ambao watakuja nyuma ya watoto wetu watakuwa wanasimulia. Unajua vitu zingine hata zenye tunasomaga kwa Biblia, watu wengine wanabebaga ni kitu ambayo ilikuwa tu ni mtu alifikiria, ni vitu ambazo zilitendeka. Watoto ambao watakuja watakuwa wakiuliza, inawezekana mimi siwezi enda Mombasa? Ati ukiwa Nairobi huwezi enda Mombasa, sio fare huna, hapana. Sio gari hakuna, hapana. Lakini umezuiliwa. Umezuiliwa. Kuna mahali ambapo umewekewa beli ya hapo hauwezi ukapita. Ninasema kuanzia mwezi wa 3 tulipigana na corona, tukaingia Disemba tukapigana na corona, kukakuwa hakuna kesha, hakuna hata kutembea nje usiku, hakuna hata kupiga duru, tukakula tukiwa tumenyamaza. Tumeng'ang'ana na hiyo yote. Sasa tunaelekea Disemba. Haleluya. Haleluya. Bwana amenituma na ujumbe mpya. Aliyekupigania jana, aliyekupigania jana, aliyeyainua maisha yako jana, aliyekusaidia ukapata kazi jana, aliyeweka fedha kwa mfuko wako jana, hata leo atakupigania. Maandiko inasema mfalme wa Shamu akawaambia wana wa Israeli, Mungu wenu ni Mungu wa milimani, lakini nchi tambarare hayupo. Bwana akatumana. Bwana akatumana. Wakati mfalme wa Israeli alipata ujumbe, sababu mstari wa pili unasema Beni-Hadadi akatumana ujumbe kwa mfalme wa Israeli ambaye alikuwa anaitwa Ahabu. Akatuma ujumbe, akatuma watu. Au watu wa zamani walikuwa wanatumaga watu. Akawaambia, enendeni mumwambie mfalme wa Israeli ya kwamba fedha, dhahabu, haya na vitu ambazo ziko kwenye nyumba yake nzuri ni zangu, nitachukua. Hii ni vitisho. Hakuna kitu ambacho kimepita vitisho. Ninakwambia hata vita ya vita ni afadhali kuliko vitisho, kwa sababu hujui utapigwa wapi. Ukishapigwa umejua nimepigwa, nimepigwa mgongo, nimepigwa mguu, nimeumia kichwa. Lakini vitisho hujui ni wapi ambao utaguzwa. Wakati nilikuwa ninachunga buzi, nilikuwa ninaumianga huku kwa mguu na kuarushwa na miti na kuwa na kidoda. Sasa kuna wakati hiyo buzi ilikuwanga inaenda kwa shamba ya Ya mtu inakula ama inaharibu mimea yake. Wakati hiyo mtu atakuja kwako, wewe ambao ni mchungaji wa ile mbuzi, ile maneno atakuelezea. Kuna moja aliniambia, acha nikwambie, unaona hizo vinonda yako inatoatoa uzaa, nitafinya finya, mimi nilikuwa ninasikia akifinya, hakuwa amefinya, lakini kwa mwili wangu nilikuwa nasikia kama anafinya. Akisema nitafinya finya mpaka nitoe hiyo uzaa yote iishe. Ilikuwa inaisha venye anamaliza. Yaani ile vitisho ananiwekea inaniweka uoga zaidi ya vile angenilifanya. Vitisho. Mfalme wa Samu ambaye ni Beni-Hadadi akatumana kwa mfalme wa Israeli, akamwambia, nenda mwambie mfalme vitu zote ambazo ako nazo ni zangu. My God. Akasema fedha, dhahabu wake. Hapo ndio mahali sasa sitaki hata pakitajwa. Yaani huyu mtu anaingilia mpaka doa. Hapo ni mahali sasa wewe umeguza. Umeguza. Amepita mpaka. Hello. Praise the Lord. Maandiko inasema akatumana kwake, akasema nendeni mumwambie mfalume wa Israeli kana kwamba nitakapoingia katika nyumba yake nitachukua wake wake, nitachukua watoto, nitafagia nyumba yote. Vitisho ambazo aliwekelea kwa meza. Kuna mwimbaji aliimba akasema, barenoti yakwa yaku mwathani, thũ ciakwa imenyage atĩ wĩ Ngai mũnyũmbi, ũndũ wagĩrĩra inĩ ciothe, ũhotani ti matharaita mbara nĩ aje. Yaani ushindi sio kwa sababu ya silaha, vita ni vya Bwana. Atakayepigana vita na apate ushindi atakuwa ndani ya Bwana. Aliyepigana vita tangia Israeli wakiwa kwenye nchi ya Misri, akapigana vita kwa nyumba ya Farao, akapigana vita walipofika jangwani, akapigana vita, akawawekelea nchi ya Kanaani. Kumbe Bwana akisema amesema. Mimi nataka sasa uanze kuona zile vitisho ambazo umetisiwa. Kuna mtu ametisiwa, anaambiwa last year hukununua nguo, hata mwaka huu ununui, na yeye amekaa pale. Hata kuna corona ingine wametoa ati inatoka South Africa, hata wawekele, waachana na Berota, waweke Delta na Berota, hakuna kitu vitatutisia. Tumetoboa, tutatoboa ya dhahabu na fedha na wake na watoto na vitu ambazo zinaonekana kwa hiyo nyumba ni vizuri, mwambieni ni zangu. Hata hataki kujitokeza, anamwambia wapatie watumwa waniletee. Utakapoona hao watumwa wameingia, wamekujia na wakaenda. Ule mfalme akasikwa na huzuni, akaanza kufikiria kama mtu. Huyu mtu alipoingia Samaria, ni nini ilifanyika? Hata sisi tulikuwa tunaona corona Italy. Ukiona vile corona iko Italy, unasema hii corona kama inaweza kuwa hapa ni nini kwa macho ya mtu? Hata serikali, kwa macho ya serikali. Kumbe Mungu ni tofauti na maoni ya binadamu. Nimekuja na ujumbe mpya, aliyekupigania jana, aliyekupigania jana, aliyekushindania jana, aliyekuinua jana, aliyekuponya jana, aliyekuinua jana, atakupigania kwa uweza, wala sio kwa uwezo. Atapigana kwa uweza.
Mfalme anawaza, anafikiria ni nini itafanyika hawa watu wakikuja. Akawaita wazee. Najua sasa vile ilifika mpaka wake wanaenda, akaona sasa hakuna kitu kingine, akawaita wazee. Afadhali hata huyu mtu angesema nitakuchukua wewe na wake wako na watoto, lakini hebu angalia, wake wanaenda, watoto wanaenda, dhahabu zinaenda, fedha zinaenda na kila kitu, lakini wewe unabaki. Sijui kama mzee anaona hasara kama mimi. Hiyo sijui ni hasara inaweza lingana namna gani. Huyu jamaa anawaza, anafikiria vile atafanya, anarudi anaona vile kazi ilifanyika Samaria. Yeah? Ati vile hiyo ndugu alivutwa, vile alivutwa, we vile niliona siwezi taka. Akawa na mawazo, akawaita wazee, wakakaa chini. Wale wazee wakajaa na roho ya Mungu, wakamwambia, hebu tukuambie, mimi napenda hapa, ninapenda hapa. Hata saa hii kuna watu wa Mungu wanakubali wameshindwa, na kuna wengine wanasema sasa hata hatujui tufanye namna gani, lakini kuna mmoja anasema ndani ya moyo wake kana kwamba, hebu nikwambie, hata kama watakuja na farasi, hawaondoi wake, hawaondoi watoto, hata dhahabu zetu hawaondoi, hawaondoi hata fedha. Hakuna kitu kitaondolewa. Haleluya, haleluya. Alipofika 13, maandiko inasema hivi, na tazama nabii akamjia Ahabu mfalme wa Israeli, akasema, Bwana asema hivi, je, umeona makutano haya yote walio wengi? Umeona makutano haya yote walio wengi? Sikiliza, walio wengi. Angalia, nitawatia leo mkononi mwako, nawe utajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Utajua ya kwamba mimi ndimi Bwana. Wazee wamejipanga, Waisraeli, watoto wamejipanga, vijana wamejipanga, pande ile ingine kundi limejiandaa. Kuna mtu anaona vile shida zimekuja zikiwa mingi, sababu sasa mimi nasikia ati shule itafungwa tarehe 17 na tarehe 2, kuanzia 2 itakuwa imeanza kufunguliwa. Kuna mzazi yako hapa kama mimi, tarehe 23 na tarehe 2 imefunguliwa tena. Sasa anaanza kusema sasa nitafanya nini? Kuna mtu anasema hata hapa ile ng'ombe yangu iko nyumbani ndio nitatumana iuzwe. Mimi nasema hakuna kitu yako itauzwa. Nimekuja nikutabirie, hakuna kitu yako itauzwa. Hakuna kitu yako itaguzwa. Mtu aseme imeni hapa. Hakuna kitu yako itaguzwa hata moja. Angalia hapa. Nabii akaja akamwambia Ahabu, tizama uone vile watu hawa wamejiandaa. Hii ni kundi ya mfalme na hii ni kundi ingine ya Samu. Watu ambao wamevaa hata ni wakali kivita. Unajua hata katika nchi tunasema kuna wale watu tunaamua hawa watu si warahisi kwa vita. Watu wanasemaga ni Israeli, wengine wanasema ni nchi nyingine ya Korea, wengine wanasema ni wale wengine ni Vietnam. Nabii wa pili akakuja. Huyu ndio sasa amekuja na ujumbe wa uwezo. Akamwambia mfalme, watu wa Samu pamoja na mfalme wao Ben-Hadadi wanasema Mungu wenu ni Mungu wa milimani. Mungu wenu ni Mungu wa milimani. Lakini tukiteremuka chini, Mtakuwa peke yenu. Mimi nimekuja nikueleze, Mungu wangu ni Mungu wa sasa hivi, ni Mungu wa jana, ni Mungu wa leo, ni Mungu wa kesho, ni Mungu atakayekaa ndani yangu siku zote, atakaa ndani yangu. Nasema Mungu wenu ni Mungu wa milimani. Nafikiri hata Ahabu alianza kuona, kwa sababu vita mingi walipigana kwenye milima, hawakuwa wanashindwa. Naye Beni Hadadi akaandaa vita, akaielekeza katika nchi tambarare. Unajua kuna vile Setani anakuaga amekutega, anajua kuna mahali hawezi akakukamatia. Amekujaribu kikazi, ameona hawezi. Ameingia kwa nyumba, amepata huko umetengeneza. Ameingia kwa watoto, amepata huko ni swali. Lakini sasa ameingia kwa mfuko, ametoa zote, ameweka kwa mfuko yake. Yeah? Na anakugeuza mtu wa kupungukiwa. Anarudi anakuweka ile wimbo ya sina. Na usemi, unajua kuna mwimbaji alisema sina wema wa kutosha dhambi zangu ka. Hataki useme ni wema hauna. Anataka ukae tu ukiwa hauna. Mimi sina. Mimi sina. Tunataka kuenda kwa bishop kwa sababu ya conference. Mimi sina fare, mimi sina. Yeah? Alisa kuweka hapo. Kazi yako ni kusemaga sina. Ukiulizwa, kuna mtu mwingine ataulizwa, je, uko na upendo? Aseme hata sina. Na mwingine aulizwe, je, umevaa nguo? Sina. Haya. Wakiangalia wapate huu, kumbe yako na nguo. Kwa sababu shetani alizaa kuweka wimbo wa kupungukiwa ndani yako. Na ndio sababu huyu Beni-Hadadi anaweka vita katika nchi tambarare. Ametafuta Mungu wa Israeli, akaona anapatikana kwenye milima, lakini wakienda nchi tambarare Mungu hayuko pale. Nimekuja na ujumbe mpya ya kwamba Mungu aliyekuwa jana, aliyekuwa juzi, aliyekuwa na Ibrahimu, aliyekuwa na Isaka, aliyekuwa na Yakobo ni Mungu wako. Haleluya. Sikiliza hapa. Sikiliza hapa. Akaja yule mtu wa Mungu akamwambia mfalume wa Israeli, akasema, Bwana asema hivi, kwa sababu Wasami wasema Bwana ni Mungu wa milima, wala si Mungu wa nchi tambarare, basi nitawatia mkononi, nitawatia makutano haya yote walio wengi mkononi mwako, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Haleluya. Kwa sababu Wazami wamekuwekea vita ya pili, wamekuwekea vita ya tatu, wamekuwekea vita ya nne, wamekuwekea vita ya tano, wameweka ya sita. Hata wakati huu unapoingia ya saba, nitawapeana mikononi mwako, nitawapeana mikononi mwako. Makundi haya yote nitakukabidhi wewe. Kuna watu wanasemaga ati sisi Mungu wetu ni Mungu wa wakati, na ndio sababu anashika anga. Kuna mtu anakausiwa anga ili akubaliane na wao.
Unakausiwa hanga. Unakausiwa hanga ya fedha. Unakausiwa hanga ya kazi. Ukienda kuuliza, unaonaga wengine wanaingia. Na wewe unaambiwa kuja kesho. Kuja kesho. Ukienda kesho unaambiwa kuja nini? Na ukienda kesho, kuna mtu wako hapa ameambiwa hivyo mara mingi, kuja ke. Akienda leo anaambiwa kuja ke. Akienda kesho kuja ke. Akienda hiyo kesho kuja ke. Akienda tu anaendelea tu kuambiwa kuja ke. Mpaka amefika mahali sasa ameona ni kama Mungu wake ni Mungu wa milimani. Anasema sasa wacha nirudi nyumbani. Wacha nirudi kule nilitoka Ukambani. Wacha nirudi kule Meru nikawekelee madizi. Na unajua madizi imeanguka bei. Sasa hii madizi ni mingi. Baba mchungaji, ndio upate 500 kwa madizi, unakuwa umeuza kama shamba yote. Wananunua na kilo. Kilo moja shilingi 3. Na ikipimwa hivi inarudi inatolewa ile kitu ya mnaitagaje? Ile mti inabebaga. Hiyo inatolewa inakuwa sasa haihesabiwi pamoja na ile madizi. Sasa unapata dizi imetoa ndio ujumbe wako. Aliyekushindia jana hata leo atakupigania kwa uweza, wala sio kwa uwezo. Watu ambao wako na uwezo wanafikaga mahali wanasema uwezo wetu umefika mwisho. Lakini aliye ndani yako, aliye upande wako, aliye kuongoza, aliye kutoa mahali ambapo ulikuwa nyumbani akakuelekeza hapa mjini, atakupigania. Ukiwa katika mjini utanawiri, ukiwa mjini utaendelea vyema. Utaendelea vyema. Utaendelea. Mtu aseme nitaendelea. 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 Haleluya. Mimi ninasema Mungu ambaye alinitoa Meru. Mimi sijui vile nilikuja. Hadithi yangu ni mrefu. Sababu nilikuja mara ya kwanza nikaenda mahali. Nikakuja mara ya pili nikaenda pengine. Nilichukua karibu miaka 2-3 kuingia Nairobi. Nikiwa safarini na ninakuja Nairobi. Kumbe Mungu alikuwa anajua dakika yangu ya mwisho nitakamilizia Nairobi. Ndio ninasema kana kwamba aliyenitoa Meru, aliyenitoa Meru hata wa sasa ako pamoja nami, atanipigania. Atanipigania. Haijalishi wamesema nini. Haijalishi wanapanga namna gani. Haijalishi wameniona kivipi, lakini ninasema mwezi ujao nitawaingililia kitofauti. Mwaka wa 20 walinilisha. Mwaka wa 19 walinilisha. 2019 walinilisha. 2017 walinilisha. 2018 wakanilisha. 2019 nikawategemea. 2020 nikawaendea nikisema ni kubaya kuna corona, lakini 2021 ninasema ni mimi watanitegemea, ni mimi watanitegemea. Akiwa kuna Mungu, ikiwa kuna Mungu, ni mimi watanitegemea. Kifungo ya Zakaria inasema namna hii. Kitabu ya Zakaria. Zakaria anasema hivi. 4 mstari wa 6.
Mstari wa 6. Akajibu akaniambia akisema, hii ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli kusema, si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa Roho ya Bwana, asema Bwana. Mambo haya hayatafanyika kwa sababu ya hekima ya wanadamu, hayatafanyika kwa sababu ya ujuzi wao, hayatafanyika kwa sababu ya mimi kujifinyilia, lakini ni kwa ajili ya nguvu ya Roho Mtakatifu, sio kwa uwezo. Wewe unafikiri watu ambao wanakuwaga na uwezo pale nyumbani wakati mwingine inakuwaga namna gani? Haujawahi fika na mmoja wenu ambaye anakuwaga na uwezo kukuliko, na mmefika pamoja. Unaona hata mtoto mdogo akikuja anachukuaga bagi yake, wewe unabaki na yako, unang'ang'ana naye ukitafuta mahali utaenda kuweka, hata uambiagu ni wapi utaweka, sababu yako inajulikana, haiwezi kuwa na mkate. Hata mimi nakumbuka kuna wakati nilikuwa ninatoka kibarua naenda nyumbani, nikikaa huko siku mbili tatu nimezaa kula mpaka fea, inabidi tena ninamwendea mama. Alafu sasa ninamwendea na mambo mengi na mazuri. Nikiwa ninajua siku ya soko ya kuuza kuku ni siku fulani. Wakati mwingine akaniambia, ninajua wewe hii kuku tu ndio unaangalia, wewe shika tu ende ukauze. Akanitoa gia. Ninasema hawatakutoa gia tena. Hakuna kitu ambacho kinakuwaga na kufinyilia na kuumiza kama kutolewa gia. Kuna ndugu yangu mwingine, kazeni yangu alikuwa ameonaga mwangaza mbele yetu kidogo. Kuna wakati nilienda kwake kumkopa, akaniambia utakuja siku ya Saturday. Na ile Saturday ananiambia niende, anajua ndio siku ambayo anaenda mahali safari. Kwa nini niyapitie? Sasa nimeenda. Huyo ndiye atakupigania, aliyekupigania kwanza, hata wakati huu atakupigania, atakupigania, atakupigania. Hata wakizima simu ataakisha yake. Wambie zimeni zote. Nimerwo mahorie. Nikiwa jiani kama ninarudi, nikaambia Mungu anisaidie nisije nikamkopa tena. Na Mungu akaniwezesha, sikumkopa tena. Sikumkopa, hata sikupiga simu yake, nikamalizia hapo. Nakumbuka hata kuna wakati mwingine nilimwendea, akaniambia mimi najua hujakuja kunisalimia, niambie ni nini imekuleta. Inawezekana, sio kwa nguvu wala kwa uwezo, lakini ni kwa Roho ya Bwana. Inawezekana, kwa kuwa hakuna jambo haliwezekani kwa Bwana, kwa kuwa hakuna jambo haliwezekani kwa Bwana. Inawezekana, inawezekana. Mimi hata wakati mwingine ninasemaga watu wanaweza kuomba, wakiomba wanasema Mungu wa Mutwiri. Haya, wachana sasa na Danieli. Hata hukuona Danieli. Wachana na Mungu wa Sadraka, hukuona. Lakini angalia Mungu huyu alinitoa kwa mtu, kwa Kaumbuthu. Mtu alikuwa anaitwa Kaumbuthu washia gitua ndigi. Hiyo jina peke yake inakuogopesha. Jina peke yake. Kuna mtu ako hapa asawaifanyia mshahara ya shilingi 50 kwa mwezi, si siku, kwa mwezi mzima. Mwezi. Kuna mtu amesawaifanyia 80, shilingi 80. Kwa mwezi, si siku, kwa mwezi. Na ni kuchunga mbuzi na kondoo.
Na wale wazee hawana mbuzi moja ama mbili. Yangu ilikuwa gumu kuliko ya Jakubu. Jakubu alikuwa anatafuta mke. Hata kama anageuziwa anapewa kidogo. Mimi ninafanya kazi, nakosa hata kununuliwa blanketi, naingia kwa gunia. Mtu asicheze na gunia. Niĩ nyona gunia ngamĩra gunia ĩ. Gunia. We gunia. Kuna mahali nimetoa. Gunia. Gunia. Huyu mtu alinunulia hata blanketi. Na blanketi ilikuwa shilingi 120. 120. Na ninafanya kazi mwezi wa kwanza, naenda wa pili, naenda wa tatu, naingia wa nne, wa tano, mwaka unaisha. Hata anipati ile kitu ananinunulia ni ya kara. Alafu Kenyatta naye imefika hapo na imeraruka kutoka hapa mpaka hapa. Kwa hivyo imekuwa pande hii na pande hii, sasa kuna gishuje mbele na gishuje nyuma. Sasa hii kitu si ni scar. Kuna wakati mmoja nilioga, nilienda kwa mto nikaoga. Nikapata watu wameoga kwa sabuni imebaki na mimi nikaoga na sabuni. Pigania, atakupigania. Ya, glory. Hallelujah. Hey! Sabuni ilikuwa inatoka wapi? Kuna wakati nilimaliza zaidi ya mwezi nne sijawahi oga. Tulikuwa tunaoga kufika hapa kurudi chini tu. Ukienda kunyweza ng'ombe ndio unaoga mguu na juu, na saa zingine uvai kiatu. Uvai kiatu. Ayo. Kuna ule mwimbaji Mkamba aliimba kuna Mungu. Kuna Mungu, kwe Ngai. Kama angekuwa hapa tungeachilia hiyo. Kwe Ngai. Nimekuja na ujumbe wako. Mwezi wa Disemba Bwana atakupigania. Bwana atafungua ukurasa mpya kwa maisha yako. Yale ambayo umepitia hiyo ni mwisho. Angalia huzuni wa huyu mfalme wa Israeli. Anafika mahali analemewa na hata kula, maana anasikia bibi wake wataenda, fedha zitaenda. Hakuna kitu inakuwa inaumiza mtu. Hebu enda uambie tajiri, hii pesa yako itaisha. Na tajiri anaweza akakufuata hata na nyundo. Yeah? Akimwambia pesa yako itaisha. Yeah? Pesa yako we anaweza fanya chochote. Huyu mtu ako na uchungu. Mtu huyu ako na huzuni ya hali ya juu. Kuna mtu ako hapa ako na huzuni hiyo. Anasema mimi ni wa namna gani? Nilianza Januari, nyumba nililipa mwezi tarehe 10 na kitu. Nikakuja Februari. Hiyo hata nililipa nikisikanisa na Januari babaki libaki. Nikaendelea namna hiyo. Mimi ni mtu wa namna gani? Nimekuja nikwambie Bwana aliye kupigania, aliye kutoa mahali ulitoka kwenu. Hakukuleta Nairobi akiwa hana mpango mwingine, na mpango mzuri ni kwa ajili yako. Utamiliki mambo, utamiliki mali, utamiliki manyumba, utamiliki magari hapa. Mtu anaweza sema kwa nini unasema hivyo? Mimi Mungu alinitoa wakabwacha alikuwa digi. Akanipeleka kwa Rutere. Yaani ninatoka hapa naenda hapa. Sasa hapo ndio nilianza na 80. Nikarota kutoka kwa Rutere nikaenda kwa Gishweri. Nikawekewa 150. Nikatoka kwa Gishweri nikaenda mahali ingine sasa. Sasa hapo ndio niliwekewa mia ngapi? 300. Pale kwa Kaukuru hakuna kulala. Kuingia kwa gunia. Na saa zingine hakuna nyumba fulani, wafugaji wanalala mahali vile unafanyaga. Ukilala sana, unalala kwa kaa.
Mungu. Mimi ninasema kuna Mungu. Aya. Thĩinĩ wake maũndũ mothe nĩ kũrĩ arĩa mamwĩhokete. Kuna mtu ashailala kwa gunia hapa? Ugatonya ngonia-inĩ ũguo, nĩyo blanketi, nĩyo mattress. Yaani gunia ndio blanketi na ndio mattress na ndio shuka. Mimi ni kuingia na kulala hapo karibu na liko. Unajua moto mzuri unalala hapa hivi. Ndio sasa unaanza kusikia ile kajoto. Alafu sasa maumbo hapa, unajua mchungaji na maumbo anakuwa kitu moja. Unalala hapo wote. Kuna tule tupusi tudogo. Kiwi tunakuja mnalala nazo hapo. Yeah? Hapo vizuri. Yeah? Alafu asubuhi unakuta unapata kumenyesha na haujajua. Kumbe Mungu alikuwa amenipa hata neema. Mungu akupe neema ya kushinda yote. Mtu apate neema hii. Neema hii. Yes. Hakuna kuvunjika moyo tena. Hakuna kuvunjika moyo tena. Hakuna. Halo. Hey. Hata wajaribu kukuvunja moyo, hautavunjika moyo. Unajua mimi hata sijuagi nilifanya nini. Sijuagi ni nini nilifanya. Lakini nilijipata. Nilijipata nikilala kwa nyumba. Mchungaji. Baba mchungaji. Nilijipata nikiwa nimelala kwa nyumba. Nikajipata niko na mke. Nikajipata niko na watoto. Nikajipata ninasomesha. Wakati nilikuwa ninaoa hata kuna mtu aliniuliza, na wewe vile wewe peke yako tu hivi usibi. Mwanarika bana nisikia, hebu niinulie mkono. Mwanarika wa upande wa vijana. Mwanarika wa Mungu ako na nini? Hiyo ni swali wewe ukajibu, na mzee wa kanisa, na ndio ule ninategemea sana. Wewe peke yako ufanyi nini? Au usibi? Usibi peke yako. Na mkiwa wawili itakuwa aje? Kuna watu ambao wanaonaga hatuwezi. Nataka usimame na hii sasa. Nimemaliza. Kuna watu ambao wanaonaga sisi hatuwezi. Mimi ninasema pana uwezo katika maisha yako. Pana nguvu na uwezo. Simama na miguu yako. Simama na miguu yako. Simama na miguu yako. Simama na miguu yako. Hey. Simama na miguu yako. Aliyekupigania jana, aliyekupigania jana, aliyekupigania juzi, aliyekupigania jana atakushindania hata leo. Ni kwa uweza wala sio kwa uwezo, atakupigania tena. Aliyekupa kazi ambayo imeisha atakupa ingine. Aliyoanzisha maisha ndani yako atayaendelesha. Aliyekuleta Nairobi atakudhibiti, utaishi hapa kwa amani.